Tunaendelea na mambo hapa Radio Jambo, ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na tayari nilikuwa nimesoma ujumbe wa patanisho. Ni mwanadada anaitwa Isabella ambaye angependa kupatanishwa na bwanake. Anasema walikosana wakati anasema eti huyu bwanake alikuwa anasikiza sana wazazi wake, na hiyo ilimkera na akaondoka, lakini kwa sasa anataka kurudi. Anataka kurudi kwa hii ndoa. Sasa sijui nini imebadilika pale. Najua wanadada wakati mwingine huwa wanakasirika, wanafanya mambo fulani, baada ya muda fulani wanasema ah, fadhali hata nirudi kwa yule jamaa ambaye nilimwacha.
Au sio?
Hello Isabella, habari ya leo?
Eh? Nzuri sana.
Ehe, nimepata hii message yako
Mhm.
ya patanisho. Hebu tueleze nini ilitokea?
Unajua Eric alinioa kama niko Nairobi.
Alikuwa Nairobi.
Nilikuwa nafanya kazi. Akanioa akaniambia tukaekae kwanza na town kwanza.
Mhm.
Ananiambia tukaekae town kwanza atanipeleka kwao. Sasa mimi nikakataa. Akaniambia twende basi, akatafuta transport tukaenda. Sasa kufika kwao, kumbe hana mama yake. Mama yake aliaka, anakaanga na shosho yake, akusaa mama. Sasa huyo shosho akaanza kuleta madusi sijui nini. Kwanza alinioa kama niko na mtoto mmoja. Nikaenda naye kwake akakubali, huyu mtoto ni wangu. Nikasema sawa.
Mhm.
Sasa kufika huko akakubali maneno ya shosho, ati huyu msichana asai sijui nini, alienda shindano madusi madusi tu, na yeye akafuata maneno ya wasasi.
Mhm.
Sasa kufuata maneno ya wasasi hapo, akatoka hapo tena akaniacha akaenda Nairobi. Kufika Nairobi akaoa pipi mwingine.
Ah.
Najaribu kumpigia simu, anafuata tu maneno ya shosho yake. Akasema wewe pipi, wachana huyu pipi asai. Nikamwambia kama sisai na huyu mtoto hata hajafikisha miaka 2, huyu mdogo. Na unaniambia niongezee mtoto mwingine, si uongoje huyo akuwa mkubwa kwanza. Hii nikanyamazia hivyo, nikanyamazia.
Mm.
Tukaendelea tu hivyo. Yeye ako Nairobi, shosho yake nampigia maneno ingine ya uongo sijui nini. Na mimi hata sikufuatilia sana. Hivyo karibuni nikakuja kupata sasa mtoto wake sasa wa pili.
Mm. Mhm.
Na mimi nikamwambia niko na pregnant, akaniambia hiyo ni uongo, unatanganya.
Mm.
Nikamwambia ninatanganya aje?
Mm. Mm.
Unaona? Tukakosana na yeye hapo hivyo tu, mambo ya pregnant sijui nini.
Mhm.
Na mimi nikawafanya nini, shosho yake akaniambia mimi ni mbaya. Unaona?
Mm.
Fukuza huyu msichana aende.
Mhm.
Na mimi nikasema nitaenda kwa sababu sina transport. Kama mtanitafutia transport mimi niende, nitaenda.
Mm.
Walikuwa wananifukuza nikalalia kwa jirani. Jirani tena tukakuja kufanya gezi, wakanirudisha tena kwa nyumba. Hiyo shosho ananifukuza usiku na mchana, silalangi kwa nyumba.
Okay.
Nikijaribu kumpigia simu ananiambia tu maneno ingine, ati sijui wewe sijui nini shosho.
Mm. Mm. Haya. Isabella, sasa hivi uko wapi?
Sasa mimi niko kwetu.
Oh, ulienda kwenyu. Na
Sasa hiyo mimba yenye alinipatia,
ngoja kidogo, umejifungua?
nilijifungua sasa hivi mtoto ako na mwaka moja na miezi 2.
Oh, mtoto ako na mwaka mmoja kwa. Okay, na tangu ujifungue umekuwa ukiongea na huyu kijana huyu Eric?
Nilikuwa naongea na yeye ananisimia simu. Nimemwambia nimejifungua na nimefungua mtoto msichana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kama utanisaidia hapo ama la unaweza achana.
Okay. Na yeye mwenyewe umesema yuko Nairobi ameoa mwanamke mwingine.
Siwezi kulazimisha. Ameoa mwanamke mwingine.
Okay.
Sasa nikijaribu kumpigia simu huyo mwanamke ananiduzi sijui nini, na mimi nakata simu.
Haya, kwa hivyo vile umeleta hii patanisho, unataka huyu jamaa kusaidie ama ulikuwa unataka mrudiane muendelee kama bibi na bwana?
Kwa sababu mimi sikukosana na yeye.
Mm.
Alikuwa anafuata maneno ya wazazi. Sasa nisalia nampigia simu.
Kwa hivyo unataka mrudiane ama unatakaje Isabella?
Mimi nataka tu asaidie mtoto.
Sasa kama ulikuwa unataka saidie mtoto, ungetumia njia nyingine, kwa sababu patanisho ni ya watu wawili ambao wamekosana, wasikizane, waelewane, Warudiane, eh? Patanisho ni ya watu ambao wanataka kurudiana. Lakini sasa wewe unataka tu asaidie mtoto. Hii ungepelekea Masawe.
Masawe.
Masawe atadili na yeye properly. Sasa hapa unajua sisi hatujui kudili na watu kama hao. Sisi tunajua tu kupatanisha waliokosana. Hii ni kesi ungepelekea Masawe.
Kama anaweza saidia mtoto tunaweza rudiana.
Wewe Isabella, wacha kuwa mjanja. Anyway, hebu wacha nijaribu kumpigia na tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh? Haya, usikate simu. Naambia hao ambao wanapiga kelele wasipige kelele hapo kando, eh? Haya, shikilia kidogo na mtafuta baada ya dakika kama 2, sawa?
Sawa. Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Na huwa tunasema kila siku patanisho ni watu ambao wamekosana, wanataka kuombana msamaha na warudiane, wapatane.
Kurudiana na warudiane ikiwezekana.
Lakini mambo ya sisi tuanze kukimbiza wanaume wasaidie watoto, hiyo Masai na najua hiyo kazi.
Kweli.
Sisi tunataka tu, tunajua tu patanisho.
Patanisho. Yes.
Haya, ningependa kumpigia Bwana Eric
Please enter your complete PIN number.
ili aweze kuzungumza nao mwanadada, kama alishaamua kivingine pia mueleze waziwazi ili huyu mwanadada aweze ku close, inaitwa closure, awe na closure na ajue mwelekeo.
Yes.
Mgeni. Hello.
Eric, habari ya leo?
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi
Aha.
na kupiga kutoka Radio Jambo.
Aha.
Kuna huyu Isabella ametutumia message hapa, anasema angependa kuongea na wewe ili muone vile mnaweza patana.
Aha. Aha. Aha, ako wapi?
Ako hapa kwa line. Isabella, ongea na Eric.
Yes. Eric, mambo.
Poa.
Sasa mi nakuomba msamaha
Aha.
kama nilikukosea, nakuomba msamaha, turudiane kama tunaweza lea watoto wetu.
Aha. Sasa najua kitu yenye ita ilifanya ndio tukue hivyo. We mwenyewe ndio ulifanya, nilikufanya kukutoa Nairobi nikakupeleka nyumbani, alafu ukanionyesha madharau we mwenyewe.
Wewe ndio ulinionyesha madharau juu uliniambia umeoa bibi mwingine na ulikuwa unapiga hadharani simu mimi nikisikia.
Aha.
Sasa kwa hadharani hivyo shosho yako ndio alikuwa anakuambia maneno. Mimi si sahi uona nimezaa mtoto wako hata hujai muona. Mwaka mmoja na miezi 2 hujai muona. Kama mimi nakuomba tu msamaha.
Aha.
Msamaha tu ndio nataka. Kama nilikosea naomba msamaha, turudiane tusaidie watoto wetu.
Na naweza kuwa na uhakika aje ati tangu wakati wenye ulitoka nyumbani uko ulikuwa ulienda kwenye mpaka saa hizi?
Mimi niko kwetu. Si nilikupigianga simu ni mimi nimesaa. Saa zingine ukaongea na mama yangu. Mimi niko tu nyumbani. Hakuna mahali sijaenda. Niko tu nyumbani. Bado nalelea tu hao watoto. Ndio nimeamua nikupigie simu kwa Radio Jambo.
Babe, mi hata sikuwa na makosa na wewe na hata sikuchukianga, si napigaga simu na kushikia.
Yeah. Lakini saa zile nikikupigia simu shida tu unapea bibi yako simu ndio ananiongelesha.
Alafu sasa
Mimi kuona hivyo nikasema wacha nikate tu simu nitulie tulie kwanza. Sitaki mhadhara kwa sababu niko na mtoto wako. Si ndio?
Haya, bwana Eric.
Sasa.
Aha.
Sasa ikoaje? Ulishaoa bibi mwingine?
Sasa huyo aliponionyesha madharau mimi so na nimtoa Nairobi nikampeleka home, ikabidi ameenda kwao, akatoka nyumbani akaenda kwao, na mimi ikabidi sasa nimetafuta bibi mwingine, hata bado pia tuko na mtoto na yeye.
Oh, kwa hivyo ulipata bibi mwingine na hatari pia uko na mtoto na yeye.
Sasa sijui kama mapato yako unaweza shughulikia mabibi wawili, kwa sababu yeye pia anasema tayari amejifungua mtoto msichana ambaye hujai muona.
Yenyewe hapo hata mi aliniambiaga hivyo na siwezi kuwa ati niko na uhakika kabisa.
Kama una uhakika basi unafaa kuchukua jukumu, enda mahali huko uone mtoto. Unajua mtoto unaweza ona amefika miaka ngapi? Miaka 1.5 hivi.
Ndio anasema
Kuna vile unaweza jua huyu anakaa mimi, lakini kama una doubt, kuna kitu inaitwa DNA siku hizi ni haraka haraka. Na uweze kujua kama mtoto ni wako.
Yenyewe.
Kwa hivyo sasa hivi
Sasa tena pia
shida
mi mtoto naweza shughulikia. Mi naweza shughulikia mtoto, siwezi kataa mtoto kushughulikia mtoto.
Kwa hivyo kama unaweza shughulikia mtoto basi mnafaa kuelewana, muanze kuongea na muone vile tunashughulikia mtoto, lakini kurudiana hiyo haitawezekana.
Sasa hapo ndio ninaweza, mimi upande wangu inaweza kuwa ngumu.
Inaweza kuwa ngumu kwa sababu tayari uko na bibi mwingine. Na
Lakini mtoto pia nitashughulikia mtoto.
mtoto naye unaweza shughulikia.
Yeah.
Isabella,
Yes.
umesikia vile Eric anasema?
Nimesikia.
Yeye anasema kurudiana itakuwa ngumu kidogo kwa sababu we uliringa ukaenda kwenyu akapata bibi mwingine na sasa hivi hata washapata mtoto. Kwa hivyo sasa wewe kila anaweza fanya tu ni kushughulikia mtoto, lakini yeye tayari ameoa bibi mwingine.
Sawa, mimi sikatai, lakini shida iko ni ngumu sana kwa sababu ukipiga simu anapea bibi. Sasa kama mtu anasikia mahitaji ataomba
Aya, aya, mwambie sasa hivi vile ungependa muweze kufanya mawasiliano ili mkuwe mkiongea kwamba ni mambo ya mtoto, mnajua vile mnaongea. Bwana Eric, akikupigia simu tena utapatia bibi?
Sasa akikuwa akipiga simu, unajua si anajua namba zangu pia, hata pia nitaongea na huyu mwingine kwa sababu pia si ati hamjui, ni watu wanajuana.
ananijua.
Ulize kama si wanajuana kabisa, hata wakati pale walikuwa wanafanya kazi ni mahali moja, wanajuana.
Yaani ulichukua
Ndio. Kwa nini ananijua na ananitusi na niko na mtoto wako? Mtu anapeanga simu, watu wanaelewana. Sio kutusi mwingine, si unaona?
Lakini Eric, kuna vile unaweza ongea tu na Isabella bila kupatia mke wako simu.
Si ndio?
Okay. Kwa hivyo kuanzia leo
Kwa nini aliniweka blacklist? Nikipiga simu haiendi, ananitumia tu please call me, najaribu ananirushia tu nini please call me.
aya, Isabella, hayo ndio mambo ambayo tunarekebisha sasa hivi, eh?
Mimi nampigia simu.
Lakini nayo
Tunarekebisha hayo mambo na baada hapa atafungua simu yake na utaweza kumpigia simu muongelee mambo ya mtoto, si kumsomea tena na kumpigia kelele. Unasikia Isabella?
Ni sawa. Nimesikia.
Kama unataka mwanamume ashughulikie mtoto, usimletee maneno mengi pia.
pia upande wangu pia ni tutaenda tuongee na huyu mwingine pia, niweke mambo yangu wazi, siwe ati nasaidia mtu na huyu mwingine
Kweli. Hapo nakubaliana na we Eric, lazima uweke mambo wazi kwa huyo mke wako mwingine, huyo mke wako wa sasa.
ya nimwambie pia sio zile nimefanya kazi pia, nikipata pesa natuma pande hii ingine, na support wangu pia.
Weke mambo wazi
Unajua lazima aelewa, na hata yeye anajua na anajua Isabella vizuri sana.
Hapo umeongea vizuri bwana Eric, lakini time yangu inaenda, kwa hivyo ningependa tumalizie. Isabella, umesikia vile Eric amesema?
Nimesikia.
Ya, ataenda kuweka mambo wazi kwa mke wake ili mke wake ajue kwamba atakuwa anasaidia mtoto upande hii ingine ama pande yako. Kwa hivyo asiwe wa kuleta kisirani pia, na wewe pia upunguze kisirani na maneno kwa bwana Eric, kwa sababu tayari amekubali kusaidia mtoto. Hiyo ni sawa.
Sawa.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Eric, mwambie tafadhali.
Nilikuwa nampenda sana lakini yeye mwenyewe hello,
Aha. Hello.
mimi nakupenda sana.
Mhm.
Sina maneno ingine. Tulikuwa tunapendana tufike mahali turudiane. Hivi karibuni mimi najua tunaweza turudiane.
Hatuwezi kosana, tu kukosana sana ati ile
Mimi hata sikukosana na wewe. Shosho yako tu. Hata hivi karibuni walinipigia simu, sijui nipeleke mtoto waoneko. Mimi nikasema sina fare.
Toto ndiye alikupigia.
Na huyo anti yako.
Ehe. Sawa.
Na huyo ango yako aniambia nipeleke mtoto waone. Nikamwambia mimi sina fare.
Sasa tunaona ndio maana pia nimekuambia kuna vyenye tunaweza weka mambo yetu wazi, huyu mwingine ajue huko na nyumbani pia wajue na pia wewe huko, lakini tuwashughulikie. Mimi upande wangu napenda kushughulikia watoto, siwezi penda kutupa watoto.
Hata wewe unajua tu maisha tulipitia nyumbani na wewe. Kwa dabu sana. Unajua tu.
Hata mimi pia nilikuwa nakupenda kabisa, lakini sasa hiyo mambo vyenye ilitokea, si hata wewe mwenyewe ulishuhudia ukaona vyenye kuko vyenye kulienda. Hata mimi nikasema sawa tu, vyenye kumekuwa, wacha niridhike tu.
Vile mmeanza kuongea, mimi naona mnaweza taka kurudiana saa hii, na tayari mlikuwa mshasema mmeachana jamani. Unajua mnaanza patanisho ingine tena. Sasa hata nashindwa tuende namna gani. Mmeanza kuongea ni kama kuna mnakumbushana mambo ya jadi.
Wacha niulize Ghost. Mimi namuuliza tunaweza rudiana ama la? Kwa sababu mimi ninaona ako na mrari na mimi sana.
Ndio maana nimekuambia acha nitaweka mambo wazi kwanza.
Wekeni mambo wazi kwanza kwa huyo mke wa pili, alafu mkae. Mimi naona inawezekana. Kuna uwezekano. Kwa hivyo mimi naomba muongee kwanza, kama vile na Eric, nimependa sana vile umeamua hii kesi. Umesema weka mambo wazi hata kwa huyo mke wako, alafu baadaye chochote chaweza tokea. Uende ikawa labda hata unaweza kubali kuwa na wake wawili, kwani kuna shida gani? Si ndio?
Hakuna wasiwasi, basi hata shamba pia nyumbani iko.
Hata shamba iko, unaona? Haya, kwa hivyo watu waongee. Kwa hivyo bwana Eric, wewe weka kila kitu wazi chini, muongee na mmalizie hao mengine ambayo imebaki. Sawa?
Asante.
Haya, nashukuru sana. Isabella, umeridhika?
Nimeridhika.
Okay, amen. Asante sana, muwe na siku njema. Na Eric, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh? Haya, nimemaliza hiyo kesi.
Yes.
Waende wapambane sasa. Yule mke mwingine akisikia hapa
Wacha tu.
itakuwa ni kesi bado.
Itakuwa ni balaa.
Wacha tungoje tuone.
Eh?
Haya.